Leo tupo hapa wilaya ya Lushoto kutoa mafunzo juu ya mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi kwa mujibu wa sheria ya fedha ambayo imepitishwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu wa 2022/23. Kama mnavyofahamu, bajeti ya mwaka huu ya serikali kuu ni shilingi trilioni 41.48, lakini pia sisi kama TRA tuna wajibu wa kukusanya trilioni 23 katika hiyo bajeti nzima. Kwa hiyo ni muhimu kwa wadau wote wa kodi, wafanyabiashara na watu wengine ambao wanahusika na makusanyo haya, kuchangia katika makusanyo haya, wanapata elimu juu ya mabadiliko haya ili waweze kufahamu serikali inaelekea wapi na namna gani wanaweza kupata mapato hayo kutoka kwao. Mkakati wetu kwa hapa mkoa wa Tanga ni kuendelea kutoa hii elimu katika wilaya zote, na leo tumeanzia hapa Lushoto, lakini tutaelekea pia katika wilaya zingine kama Korogwe, Handeni, Kilindi, Mkinga, Pangani, Muheza. Zote hizo tutaenda kuongea na wadau ili kuwaambia nini kilichobadilika katika bajeti hii, na pia itawasaidia hata wao kuepuka zile tozo pengine na adhabu ambazo wanaweza kufanya kitu bila kujua kwamba ni kinyume na utaratibu ambao ulipo sasa hivi. Malalamiko yoyote katika ofisi zetu, kwanza tuna kitengo kile cha kupokea malalamiko ambacho kiko chini ya kitengo cha huduma na elimu kwa mlipa kodi. Lakini mbali na hapo, katika ofisi zetu pia kuna wakuu wa zile ofisi kwa maana ya meneja wa wilaya kama ni eneo la wilayani, lakini pia kuna meneja wa mkoa kama ni eneo la mkoa. Kwa hiyo malalamiko yoyote tunawasihi sana wateja wetu au wadau wetu wayapitishe katika mlengo huo, channel hiyo, ili yaweze kusikilizwa na kutatuliwa. Bahati mbaya sana tumekuwa tuna wimbi kubwa la vishoka, watu ambao wanatoa taarifa zisizo sahihi na hata matapeli. Sasa inawezekana wakawa watu wengine wanapata taarifa zisizo juu ya TRA na wakaziamini. Kwa hiyo tunawashauri sana wapitie katika ofisi zetu, na pia watu tunawekaga na nambari zetu za simu za huduma bure, wanaweza kutupigia na kupata utatuzi au ufumbuzi au maelekezo, maana mengine yanakuwa sio complaint, sio malalamiko, lakini ukimpatia mteja analalamika, lakini ukimpatia ufafanuzi basi analizika. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kutii sheria zetu za kodi, kuendelea kulipia kodi zao kwa hiari, lakini pia wito wangu mkubwa ni kuendelea kudumisha ile kauli mbiu yetu, kila unapo nunua basi udai risiti, lakini kwa yule mfanyabiashara kila anayeuza basi ahakikishe anatoa risiti ya EFD. Kupitia EFD ndipo maendeleo ya nchi yetu yanakuja. Tunaona sasa hivi serikali imejitahidi katika kuboresha miundombinu na inaendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu mingine. Kwa hiyo zile kodi kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwetu sisi wadau ndizo zinazoweza kufanikisha azma ya serikali kutuletea sisi wananchi maendeleo. Magari yenye uzito kati ya tani, sio uzito kwa maana ya ile uzito wa gari yenyewe, hapana. Lugha tu hapo haijatafsiriwa vizuri. Ni yale yenye uwezo wa kubeba uzito kati ya tani 0 mpaka 1. Kama ni gari moja, hii ni kwa kila gari. Kama ni gari moja, basi kodi yake itakuwa 180,000. Tatu itakuwa mara tatu yake. Na hivyo hivyo kwa magari yenye uwezo wa kubeba uzito kati ya tani 1 mpaka 5 itakuwa shilingi 450,000 kodi yake ya awali. Na kama tunavyofahamu malipo ya hizi kodi ya mapato unapewa awamu 4 kwa mwaka husika. Kwa hiyo imewapa mamlaka ya wapangaji wote kuzuia kodi ya pango katika nyumba za binafsi na zile za biashara au investors. Alafu baadaye inakuwa inakulipa kwa ile riba ambayo inaambatana na hiyo bond kila mwezi au Vyovyote vile itakavyokuwa umeingia mkataba na serikali.
Tuko hapa kwenye semina za TRA na sio leo tu, mara nyingi tunakuja kwenye semina hizi. Zinatupa elimu fulani hivi kuweza na elimu ambayo inatufanya vile vile tuweze kuelewa kuhusu mambo haya ya kodi, pamoja na kwamba tunaelewa, lakini zile semina zinatusaidia sana na katika kuulizana maswali na challenges nyingi nyingi kwa hawa viongozi wa TRA. Kwa hiyo semina ya leo vile vile ilikuwa ni nzuri, ilikuwa fupi alafu ilikuwa ni nzuri. Imehamasisha watu wengi na tumeuliza maswali yanayohusu kwa mfano mambo ya VAT, withholding tax na mambo mengi mengi tu. Kwa kifupi ni hivi. Kidogo, sio sana, ni kidogo sana. Wito wangu ni kwamba serikali tu ione umuhimu wa mlipa kodi. Kama kuna kwa mfano ile rate inaweza, kama malalamishi yanavyotoka, inaweza ikapunguzwa kidogo.
Nimehudhuria semina hii ambayo wameifanya TRA. Ni semina nzuri, tumeweza kujifunza mambo mengi na ni vizuri kwa sababu kama sheria zimebadilika na sisi ni muhimu pia kuzifahamu. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeweza kujua mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo tutaendana nazo, lakini pia tumekuwa na maswali mengi ambayo kidogo yalikuwa hatuyaelewi kiundani, ikiwemo mambo ya withholding tax, lakini tumefarijika kwamba wawezeshaji wameweza kujielezea vizuri na pia kutoa ufafanuzi katika sheria hiyo ya withholding tax. Kwa hiyo kwa sasa at least tunauelewa. Lakini pia kwenye mabadiliko ya sheria kuna baadhi ya watu ambao wamepata kidogo ahueni, lakini sio wote. Kwa hiyo kuna baadhi wamepata ahueni na baadhi wameendelea kubaki bado katika mazingira yale yale. Lakini kwa kweli ni semina nzuri, tumejifunza mambo mengi kwa muda mchache. Kwa hiyo tunashauri kama semina kama hizi zitakuwa zinafanyika mara kwa mara, basi itakuwa ni nzuri zaidi.